Kwa majina naitwa Peter Inyasi Mkawe, ni mwenyekiti wa chama kata ya Sinoni, lakini kwa sasa hivi nimetia nia ya kugombea udiwani katika kata hii ya Sinoni. Nimeomba nafasi hii kwa dhati kwa sababu na uwezo wa kuitumikia. Nimewahi kufanya kazi katika nafasi ya kuwa mwenyekiti wa kijiji, nimekuwa mwenyekiti wa mtaa, nimekuwa balozi, nimekuwa mwenyekiti wa vijana katika kata hii ya Sinoni. Kwa hiyo katika nafasi hii na uzoefu wa kuweza kuitumikia katika nafasi ya udiwani. Katika nafasi ya nikiwa mwenyekiti wa kijiji nimeweza kupambana na kuweza kuanzisha shule ya ukombozi kule juu. Nimeweza pia kupambana katika nafasi ya masuala ya ulinzi na usalama. Nilihakikisha mitaa yote minne imepata bunduki. Pia katika mitaa mitatu huku nilianzisha ujenzi wa kituo cha polisi. Huo ni katika upande wa usalama. Nikija katika upande wa masuala ya barabara, nilishiriki sana kuanzisha miundombinu ya barabara hasa upande wa makalavati nikiwa upande wa mwenyekiti wa mtaa. Na sasa hivi nimesimama katika nafasi hii ya chama niliyopata tena nikiwa mwenyekiti wa chama kata ya Sinoni. Nimeweza kujenga ofisi ya chama ikaweza kufikia lenta ambapo tuko mahali hapa tunafanyia mkutano huu yenye vyumba vinne za jumuiya, kila jumuiya, jumuiya ya vijana, jumuiya ya UWT pamoja na wazazi, na ofisi ya mwenyekiti pamoja na ofisi ya katibu. Pia tumeweza kujenga na ofisi ya ukumbi wa mkutano. Hizo ni juhudi ambazo nimefanya nikiwa mwenyekiti wa chama ndani ya miaka hii miwili. Kwa hiyo na imani sasa hivi katika mkakati ambao unakuja nayo katika kupata nafasi ya udiwani, nina mambo kama nane ambayo nategemea kuyafanya na kuyatekeleza. Na swala moja ambalo natakia nilitekeleze, ya kwanza ni swala la uchumi imara, jumuishi, shindanishi ndani ya kata ya Sinoni, kuhakikisha wakulima, wafugaji na wafanyabiashara wanaweza kuwa katika mpango huu ambao nakwenda nao. Ya pili ni swala la mazingira, uwezeshaji biashara na uwekezaji uletao manufaa kwa kata ya Sinoni. Tatu, kuimarisha jumuiya kuwa yenye maarifa na ujuzi inayopendeza kujifunza. Nne, kuimarisha uwezeshaji jamii kuwa na kituo cha afya kinachofikika kwa haraka na karibu. Pia kuweza kuhakikisha ndani ya kata yetu tunapata shule nyingine ya sekondari na shule ya msingi. Tano, udhibiti uchafu wa mazingira katika maeneo yetu ya makazi ya mitaa yetu. Sita, ukarabati wa barabara zinazounganisha mitaa yetu na kata yetu ya Sinoni. Saba, uwekezaji wa makundi mikakati ya kata ya vijana, wanawake, wazee na watu wenye mahitaji maalum. Tapambana nalo hilo. Nane ya mwisho nitamalizia swala la ulinzi na usalama. Swala la ulinzi na usalama nitahakikisha kuna tayari tuna bunduki, lakini naangalia utaratibu wa kushawishi jamii. Niseme hayo, nitashirikiana pia na wenzangu kupokea mawazo yoyote ya wananchi ambao watatuletea katika ushirikiano. Pia nitaandaa utaratibu wa kuwa na kikao cha kukutana na wananchi wangu kuweza kusikiliza kero mbalimbali. CCM oye!